Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Thobias Andengenye amewataka madiwani kuhakikisha wanatoa hamasa kwa wananchi ili kujitokeza katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Kauli hiyo ameitoa wakati alipokuwa anazungumza na madiwani katika kikao maalum cha baraza la madiwani cha kujadili hoja na mapendekezo ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023 hapa manispaa ya Kigoma Ujiji.
Maboresho ya daftari la mpiga kura na uzinduzi utakaofanyika tarehe 1 Julai 2024. Maboresho ambayo ndio tunapelekea kwenda kwenye safari yetu ya uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwakani. Tumebahatika kuteuliwa sisi zoezi hili kuzinduliwa katika mkoa wa Kigoma kwa niaba ya nchi nzima ya Tanzania, na tunamtegemea Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atufungulie zoezi hilo, alizindue hapa tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo kwanza tunaomba utayari wenu kama waheshimiwa madiwani wa manispaa ambayo imepewa heshima hiyo. Wananchi wengi wajitokeze kuja kusikiliza na kumsherehesha waziri mkuu ambaye atahudhuria na kusikia maelekezo ya serikali ambayo wao watayasikia moja kwa moja, sio kupitia kwenye TV wala kwenye redio. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa ametoa rai kwa watumishi wa serikali kuwa miradi ya wananchi inayoendelea kutekelezwa inajengwa kwenye viwanja vyenye hati.
Kwa hiyo niwaombe sana, na hasa hasa maeneo ambayo tunapeleka miradi mipya, liwe sharti la kwanza kwamba tusipeleke mradi mpya, ujenzi wa mradi ukaanza kwenye eneo ambalo hatuna hati miliki. Lakini pia tutengeneze mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba maeneo haya yote ambayo tunamiliki yanakuwa na hati.
Nikiripoti kutoka hapa manispaa ya Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.